Mi ningependa watu watambue, wananchi especially, hakuna kazi ngumu dunia hii kama kuongoza nchi. It's a most difficult job. Yaani nakutolea hivi kwa mfano kwa sababu wewe ndugu yangu unafahamu, mwaka fulani wakati nasoma nilipata nafasi ya kuwa rais wa serikali ya wanafunzi. Hiyo kampasi yetu bwana ina wanafunzi hawafiki hata 10,000. Ina campus tatu. Ukitaka uwe kweli rais ambaye unataka kwa mfano kutatua kwa mfano kipindi changu kero tu za wanafunzi wenzako, it's a most difficult job. Yaani ni kazi ngumu mno. Wanafunzi chini ya 10,000 hutalala. Ukitaka kweli ufanye kazi ile hautalala. Mwanafunzi huyu atakuja na shida hii, huyu na shida hii, huyu na shida hii. You understand? Now imagine a president of a country anayeongoza mikoa yote, kwa mfano hapa kwetu Tanzania milioni 70. Imagine kwamba unaamka asubuhi, they give you a report ya watu milioni 70 per day. Can you imagine? Si ndio? Na critics ambazo some critics zinachangiwa na raia wako, yani wazalendo wa taifa lako wanachangia wewe kupata hizo critics, hiyo headache, si ndio? Kwa hiyo people they can say whatever they want, si ndio? Lakini ile kazi ni ngumu, hata wakipewa wao wanaojinasibu kwamba labda wanaweza kufanya, whoever it is, ile kazi ni ngumu, si ndio? Kwa hiyo tukirudi katika watu ambao wanatoa mitazamo yao kwamba labda nchi iwe invaded kama ilivyofanyika Venezuela, sijui tuunze serikali ya mpito, are we moving forward au tunarudi nyuma? Kwa sababu pioneer wa hizi nchi, si ndio? Wazee wetu wale Mwalimu Nyerere na nini, they fought hard, walikuwa na muda wana hawalali majumbani kwao ili sisi tupate independence, ili tuwe na mamlaka ya kufanya maamuzi yanayotuhusu sisi nchini kwetu, si ndio? Au kukaa na familia zao, wakasaidia tukapata ile independence ambayo leo hii tunayo, si ndio? Leo nataka turudi nyuma, tualike nchi nyingine ije itutawale, ifanye maamuzi kwa ajili yetu sisi, ije kufanya maamuzi kwa wakina mama labda wanaoishi Manzese right now 2020, tunaenda 2026,